Crazy Rocket now available on PMBet.
Ndugu yangu leo ameenjoy mpira.
Ngoja Ngoja Bana, mambo vipi?
Umenielewa? Hata ukimuuliza hapa.
Shwari. Kama kawaida.
Uchebe anasema umeenjoy mpira, umeenjoy?
Ah, bwana huyu amenikosea bwana. Huyu kanikosea bwana. Chai bwana, kulikuwa marehemu na mfu na nani maututi.
Nani marehemu nani?
Marehemu Kagera, Yanga ndo maututi.
Maututi huyu?
Hii ndo level yake.
Alichukua Alichukua pointi 3 kwako.
Hii ndo level yake. Ndo kwangu mimi asikachukua kwa mipango tu ya waamuzi. Simenielewa? Kachukua kwa mipango ya waamuzi. Yaani Simba kwa msimu huu kama unachezesha haki, hamna timu ya kuifunga.
Hebu naomba
kwa sababu ile Simba imetengenezwa msimu huu. Na msimu ujao tena, msimu ujao ndio itakuwa moto zaidi ya hii. Simenielewa?
Msimu huu tena.
Yaani msimu ujao itakuwa moto zaidi ya hivi. Sasa hivi tumeona kesho tunaenda kuongoza tena kundi. Hao wamekaa juu kwa muda tu.
Kwa Tabora mtatoka?
Tabora watoto wadogo kwa Simba. Simenielewa? Tabora watoto wadogo kwa Simba Sports. Sisi tunawaambia kwamba hawa wametuita majina ya kibao, wametuita wauni, sijui nini, kila kitu wametuita wao. Sisi tunawaambiaje? Sisi wauni ambao wanatuita si wauni ndio tunaenda kuwakilisha kimataifa kupitia kombe la shirikisho barani Afrika. Hao wameshinda klabu bingwa. Wamekuambia wao wanaenda nini kamati ya roho mbaya wamepeleka kwa Tabora United. Sasa wewe kama umeweza kuipeleka kamati ya roho mbaya kwa Tabora, kwa nini usingeweka kwa MC Alger pale mechi yako na MC Alger ukavuka kwenda wewe nusu finali, robo finali kwa klabu bingwa barani Afrika? Kwa hiyo hawa wanajidanganya, mpira hauchezwi mdomoni. Sisi tunawaambia hawa wamekutana na marehemu. Sasa kama wa marehemu, tunawaambia watakutana, watakuja kucheza tena na timu ambazo zinajielewa, kwa sababu Tabora kule wataenda wao. Hapo sio walikula chuma tatu, kule wanaenda kula chuma nne. Tabora si wanaenda kule na pale ni Azam Complex, si wamekataa kwenda pale, wataenda tena. Wamesema pale wanarogwa nini, wataenda kucheza na Azam mechi, kwa sababu ile mechi ya kwanza walipigwa goli moja bolokoni ile, kwa mujibu wa vile askrimu, kuna bolokoni, kuna sijui nini, wamelamba bolokoni hawa pale. Ile mechi ilikuwa wao ndio wenyeji. Mechi hii kwa Azam ndio mwenyeji. Kwao wanarudi tena pale ambako wanasema wao wanarogwa, wanafanya nini? Wanaenda tena kulamba bolokoni. Kule wanaenda kukumbatia tena nyuki. Sisi Tabora hatusumbui. Sisi ni na wasita kwa Afrika, nafasi ya sita kwa ubora Simba Sports, simenielewa? Nafasi ya sita kwa ubora Afrika mzima. Kwa hiyo sisi Tabora watoto wadogo. Tabora anavyocheza na Simba, yani timu yoyote anavyocheza na Simba lazima iongee sana. Simenielewa? Ili wapate nini? Upate umaarufu. Hata wewe ukitaka umaarufu leo hii isemee Simba, iseme vibaya Simba, utakuwa maarufu. Simenielewa? Ukisema vibaya Simba unakuwa maarufu. Sasa hivi hata wewe mwandishi wa Global TV iseme vibaya Simba, watu watakufuata watu wengi, kwa sababu Simba hata ukianza miaka ilivyoanzishwa, Simba imeanzishwa kwa sababu ya mpira. Ndio Yanga imeanzishwa kwa sababu ya kuigombania nini nchi. Umeelewa? Yanga ndio imekuja kugombania nini nchi yetu.
Nataka jamani, naomba niwaambie Sawa.
sio mambo ya mpira.
Unajua mwanamke siku zote akipigwa sana na mwanaume akili huwa inahama. Kabisa. Umenielewa? Akili huwa inafanyaje? Inahama. Anapoteza ubora wake wa kufikiri. Ndio maana inashauriwa kwamba mwanamke tusimpige sana. Kwamba sisi tumemkanda mara nne. Tumemkanda mara nne mfululizo pasipo maelezo yoyote. Sasa hivi tunaenda kumpiga mara ya ngapi? Mara ya tano. Nadhani hiki ni kiwewe kilichoanza kumkuta. Sasa mimi nataka nimkumbushe vitu kwamba unavyosema Simba yenyewe ni bora na iko nafasi ya sita barani Afrika. Nataka nikwambie pole.
Uongo kweli?
Ngoja taratibu. Ngoja. Kati ya FIFA Uongo.
sema kwanza uongo kweli? Uongo
Nimesha kujibu. Tulia sasa. So nataka nikupe data. Wewe unazopewa sifa hizo unapewa na mtu aliyopo ndani. Unaoshindanishwa nao ni wale wajinga wenzio. Sasa sisi tunataka tukwambie IFFHS, umenielewa, ambayo inasimamiwa na FIFA imeshasema Yanga iko nafasi ya tisa. Nafasi ya ngapi? Ya tisa, ya sita, sorry samani. Ya sita barani Afrika. Na kwenye nani nafasi ya wao barani Afrika imeshika nafasi ya 15. Umeona? Sasa unapoanza kuzungumza namna kwamba sisi tunavyofanya kusema kwamba ubora huo tunautoa wapi, nadhani unakuwa hauko sawa. Sasa nataka nikwambie siku ya leo mtani, mimi nikamwambia usichoke, usikae nyumbani, njoo uenjoy soka, ufurahie na kuna vitu jifunze. Tunapokuwa tunazungumza tuna kina Kylian Mbappe, tunavyozungumza tuna kina Zidane, tunavyozungumza kuna kina Dr. Aucho, tunavyozungumza wakina Lamine Yamal, uwafahamu.
Lamine Yamal ndo
ngoja taratibu, ndo si upo dozi utapewa.
Mwandishi, mbona umuulizi Lamine Yamal ndo nani?
Clement Mzize, wewe umezoea kumuita Clement Mzize. Taratibu sasa, taratibu. Taratibu, naona dozi imeanza kuingia. Maumivu ya sindano haya, taratibu.
Anapiga hivi.
Umenielewa? Ngoja.
Mpaka leo nataka nikukumbushe.
Kavunja bati la kioo kule.
Ngoja.
Sikiliza, huyo Lamine Yamal kavunja kioo huko.
Sawa, si mashuti yale. Rocket shoot wewe unazijua? Si unazipata Yanga? Ndio maana tunapokuambia vitu vya mpira uwe unavielewa. Ndio maana nakwambia naomba nikukumbushe taratibu. Umenielewa? Kwamba huyu Clement Mzize sasa hivi hafanani na striker wako. Yaani leo Mzize ameshika nafasi ya pili.
Na kweli hawezi kufanana na striker wangu.
Ngoja.
Kwa sababu striker wangu ni bora kuliko yeye.
Subiri sasa. Subiri.
Mimi niko shirikisho robo finali.
Sana piga mipira iliyokufa. Yule ni mla vibudu, wewe unaelewa?
Wewe mbona hujakataa leo penalti ile?
Umenielewa? Ngoja, Mzize ana kibudu.
Mbona hujakataa penalti?
Mzize ana kibudu.
Kama sisi tunabeba penalti.
Na kuuliza Mzize ana kibudu? Mzize mla kibudu?
Yaani mtu ambaye aliweza kukata penalti mmoja tu, Ronaldo peke yake duniani.
Ngoja. Ngoja, ngoja.
Ndio alisema mimi sijachezewa rafu, sio nyinyi.
Amepiga penalti ngapi? Wewe utakuwa ufuatilii mpira. Nakwambia umdanganye mtu labda ameishi wodini maisha yake yote, anatoka leo kuja kusema mimi nataka kujua mpira wa Simba na Yanga unaendaje. Lakini kwa mtu ambaye ameishi uraiani anafuatilia, huwezi kumletea hizo record.
Sasa Uchebe blaza, ublaza.
Nataka nikwambie jambo moja.
Leo umecheza na marehemu na kunywa juisi.
Sawa, subiri. Usinyang'anye na juisi yangu.
Ngoja kwanza.
Ngoja. Yaani la ya kupata ushindi mtamu kama huu.
Umecheza na marehemu na kunywa juisi. Ukiifunga Simba utafanyaje?
Ngoja. Kwani wewe kuna sababu ya ngoja.
Wewe umenifunga mimi. Wewe umenifunga mimi. Si mipango hiyo.
Ameshasahau jamani.
Si mipango hiyo.
Ameshasahau. Ngoja.
Huyo aliyonifunga Shami yuko wapi sasa hivi?
Taratibu, taratibu.
Nitaje kachezesha mechi gani?
Taratibu, taratibu.
Ngoja Uchebe, ngoja nimuulize mtani swali moja.
Nataka tumwambie.
Sawa. Kwa hiyo raundi ya pili, raundi ya kwanza umepoteza kwa mtani. Raundi ya pili unaahidi nini?
Raundi ya pili? Yaani vile vile tusimenielewa. Huyu raundi ya kwanza sikanifunga. Lakini bado nikawa bado niko juu mimi. Hii raundi ya pili mimi timu zote nitapiga. Lakini yeye sasa tatizo liko hivi moja. Sisi tunajua mechi yetu hawa hawafuati mfumo unavyotakiwa. Mimi nawaambia sisi tutacheza mechi zao mbili tu. Kama raundi ya kwanza. Simenielewa? Mimi namkumbusha huyu. Mechi ya Azam pale achomoki. Simenielewa? Mechi ya Tabora achomoki. Sasa sana alisema hadi Nirage sijui mara timu yake sijui mwenyekiti wa Tabora sijui nini. Tunamwambia kabisa kama unajua hilo basi ujue mechi ya Tabora uchomoki na mechi ya Azam Complex pale uchomoki. Simenielewa? Simba yani msimu huu tumezamiria ubaya ubwela. Ndio maana tuna wachezaji wazuri. Wewe ukiangalia wachezaji wa Simba na wa Yanga tofauti, hao maveterani. Simenielewa? Chama akiwa bora tuko na sisi tumesha robo finali. Simenielewa? Wewe unachoka haya Chama umemchukua Simba. Israel Mwenda alikuwa wapi? Kamkimbia Kapombe, simenielewa? Baba Esther. Sasa wewe unasemaje haya? Wamekuja kumchukua huyu anakimbia kama farasi, hana mpangilio wote, anakimbia tu huyu sijui wanaitwa Boka sijui Beka.
Nani?
Naomba niseme.
Anakimbia kimbia ovyo tu. Hata hajui utaratibu wa mpira, anakimbia tu ovyo.
Naomba niseme. Naomba niseme.
Ngoja tumsikilize Uchebe.
Yaani hata vibao wanasifia.
Sawa.
Naomba nimwambie.
Uchebe.
Sema ukweli kwamba timu yako mbovu.
Ngoja. Unajua kuna kitu kimoja kinachowatesa sana upande wa pili. Nadhani hii changamoto kiifuatilia sio kwa mashabiki wao tu, hadi viongozi, hadi wanachokieleza hawakitambui. Ndio maana mimi wanawaita Vivuruge FC. Sio kama tunaelewana. Sababu iko hivi. Huyu Chama mpaka sasa hivi sidhani kama kuna mchezaji wamempata ubora wa Chama pale kwao. Hayupo. Huyu Israel Mwenda leo umemwona maajabu anayoyafanya, vitu anavyoviofa. Sasa ndugu yangu, wewe kwa maisha yako, kwa mtu ambaye anajua mpira, unaachaje Israel Mwenda atoke afu unaenda kumleta hivi? Wamemleta nani? Maana nikisema mimi wanaweza kusema na wafuatilia. Wamemleta nani? Pengo la Israel Mwenda nani ameleta? Hata waandishi hamjui. Kijili.
Mchezaji
Kijili, ngoja taratibu, nataka nimwambie. Kijili. Wakati tunacheza raundi ya kwanza, Kijili alifanya nini? Kijili alifanya nini? Sasa huyo ni mziba pengo.
mtoboa mapengo.
Huyo ni mziba pengo.
Mtoboa mapengo huyo.
Hivi sijui kama tunaelewana? Kuna vitu mnavyokuwa mnasimama, muwe mnajaribu kuuliza eti jamani wapi tupite? Msiwe mnasimama kuambia tu watu, mnaaminisha afu mwisho wa siku yanakuwa madudu. Umenielewa? Israel Mwenda ni zao. Tena hata kwenye timu ya taifa ni zao. Wanaweza kumleta Kijili kwenye timu ya taifa. Unaweza kumleta Kijili kwenye timu ya taifa.
Ushasikia kwanza Kijili, yaani Kijili.
Eti haya leo hii tumweke Clement Mzize hapa.
Yaani jina lenyewe matata.
Umweke na Ateba. Yupi atatoka? Yupi atatoka? Mimi nauliza.
Atujibu mtani. Mtani.
Sasa wewe shehe wangu. Ngoja basi kwa sasa wewe unaweka Mzize na Ateba unauliza nani atatoka?
Jibu swali.
Christian Leonel Ateba. Ha?
Sikiliza.
Christian Leonel Ateba.
Ngoja.
Sasa wewe jiulize.
Naomba umesikia? Unajua kuna kitu kimoja. Kuna kitu kimoja ndugu zetu wanapewa sumu, afu hiyo namna ya kuitoa sumu wanashindwa kutafuta namna ya kutoa hiyo sumu yao. Nataka niwaambie, wanachojaribu kudanganywa Na kupewa majina ya kwamba huyu mchezaji ni mkubwa, wanaletewa majina ya wachezaji wakubwa huko nje. Christiani anaitwa Christiani, tumemleta pale, ndugu yangu anatembea kama kibeberu, akifika kwenye lango akiangalia haoni, ana shida ya macho. Wakati anatoka kule tumeambiwa avai miwani,
mchezaji ana sikoseli mchezaji.
Sasa mtu kama yule unamweka, unamfananisha na Clement Mzize?
Umesikia?
Hapana, ngoja nikwambie kitu kingine.
Ngoja kidogo.
Umenielewa? Nataka niwaambie pale katikati mnapiga kelele, porojo nyingi, mnadanganywa Tanzania eti tuliwapola airport mwaka 90 na ngapi hiyo unaleta hizo habari?
Ngoja kidogo
Tumempola airport Ngoma.
Umesikia blaza?
Ngoma.
Blaza Uchebe.
Hebu ngoja, namba za Ngoma, naomba mniambie waandishi. Namba za Ngoma na bwana Pacome Zouzoua zipi kubwa?
Nisikilize kidogo bwana Uchebe.
Zipi?